Nimekuombea imekuwa. Haleluya. Nimekuombea imekuwa. Haleluya. Kama naamini sema amena. Amena. Twende katika kitabu cha Ayubu. The book of Job. Chapter 22 verse 21. Mstari mlango wa 22 na mstari wa 21.
Amen. Nasoma.
Yes.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Endelee.
Rudia tena.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Okay. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujilia. Sijui kama kuna watu wanaandika. Naandika eh? Vizuri sana. Mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, na ndivyo mema yatakavyo kujilia. Bado nina muunganiko ule ule wa somo la maombi yenye majibu. Haleluya. Bado kichwa cha somo andika maombi yenye majibu. Maombi yenye majibu, maombi yanayoleta majibu. Swala si tu kuomba, lakini tuombe tupokee nini? Majibu. Sawa? Sasa nataka nisome hilo fungu katika Biblia ya Kiingereza, alafu kuna kitu hapo nataka ukione kilivyo tofauti. Kilivyo tofauti ili tuende ndani zaidi. Mstari wa 21 kwenye Biblia ya Kiingereza inasema, acquaint now thyself with him. Acquaint now thyself with him, and be at peace, thereby good shall come into thee. Sasa hii lugha kidogo ni ya King James Version, ndio lugha ya Kiingereza ya zamani kabisa. Lakini nilivyokuwa naangalia maana ya neno hili acquaint, nikakuta kwamba linanipa maana ambayo labda inaweza ikaleta utofauti kidogo kuelewa na hii neno lililotumika mjue sana Mungu. Kwa lugha ya kawaida tu ambayo inaweza ikatupelekea kwenye lugha yetu ya Kiswahili, kwa tafsiri ya kawaida kabisa, hapo ingeandika neno no. Pale mjue ingetumika neno no, lakini limetumika neno linaitwa acquaint. Lina maana tofauti kidogo na hilo neno kwa maana ya kujua. Kwa kawaida, unajua tukisema mjue sana Mungu, kwa kawaida kabisa tunaelewa kwamba ni kujipa ufahamu kwa ajili ya huyo Mungu. Haleluya. Lakini neno acquaint linamaanisha hivi kwamba wewe ujiunganishe, lina maana kwamba jiunganishe na Sasa nasema acquaint, siongelei Mungu tena, siweki Mungu hapo. Jiunganishe na ili uwe familia na hicho kitu unachokijua. Sio kujua kwa kawaida. Alichokuwa anakimaanisha Jobu hapa ni kwamba wewe unatakiwa ujiunganishe na Mungu, uwe familia ya Mungu ili upate kujua yaliyomo ndani ya hiyo familia. Ujiunganishe na familia ya Mungu ili upate kujua yaliyomo ndani ya Mungu. Sasa kwa nini watu tuko wengi tumeokolewa namna hii, tuko madhehebu mbalimbali, lakini kwa nini tunamjua Mungu kitofauti tofauti? Kwa nini huyu tunasema huyu anamjua Mungu sana, huyu anamjua Mungu kidogo, huyu anamjua Mungu hivi, huyu anamjua Mungu hivi? Ni kwa sababu ya mtu mwenyewe kuto kujiunganisha na ile familia kwa kumaanisha na kutafuta vilivyomo ndani ya familia, kipi kilicho halali yake, kipi kisicho halali yake, kipi kinachomfanya afaidike na hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona Jobu aliongea huko as a prophet, aliongea huko Agano la Kale, lakini tunakuta tukija Agano Jipya tunakutana na hilo neno mara kadhaa katika Biblia. Yesu alilisema, tunakuta Paulo mtume alilisema, tunamkuta Yohana alilisema, lakini kwa namna ambayo nataka niingize ufahamu fulani hapa ambao utakusaidia wakati unaomba. Watu wanaomba Mungu hawapati majibu kwa sababu kubwa sana, hawajamjua sana huyo Mungu wao. Hawajajua kilichomo kwa Mungu na kilicho haki yao. Kwa hiyo wanaomba maombi vibaya kwa sababu wanaomba vitu ambavyo viko nje ya hiyo familia. Kuna neno jepesi kabisa linalosema Mungu anaweza kila kitu. Hakuna Mungu asichoweza kukifanya. Lakini ni neno tu la kumwekizoti Mungu, kumuinua Mungu, lakini kuna vitu Mungu hawezi kufanya. Tunakwenda pamoja? Kuna vitu Mungu hawezi kufanya. Kuna vitu anavyoweza kufanya. Kwa mfano, Mungu, Biblia inasema Mungu hawezi kutenda dhambi. Sasa ukisema Mungu anaweza kufanya kila kitu, unakosea. Mungu hawezi kufanya maovu, hawezi kuua watu. Kama watu naona imetokea matetemeko, anasema Mungu amekuja kuadhibu watu kwa sababu hawamwabudu. Kumetokea ajali barabarani, watu wamekufa, Mungu amekuja kuadhibu watu kwa sababu hawamwabudu Mungu. Biblia inasema Mungu kwake kuna uzima, kwa shetani kuna mauti. Haleluya, haleluya. Yesu anatujibu katika Yohana, anasema kwamba yeye ndani yake hakuna giza lolote, hakuna giza hata kidogo. Kwake kuna nuru tu. Lakini tunaona haya mambo ya uuaji ni mambo ya giza, si ndio? Tukisoma katika Wagalatia ile 5:16 17, sinatueleza kwamba uuaji ni mambo ya matendo ya mwili, sio? Si ndio? Uchawi, uwizi, fitina, faraka, nini, vyote hivyo viko kwa shetani, viko upande wa giza. Sasa kwa nini naongea yote haya? Naongea yote haya kwamba Mungu anaweza kufanya kila kitu kilicho ndani ya katiba yake, kilicho ndani ya utaratibu wake.
Nje na hivyo hafanyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio, Mungu anaweza kufanya kila jambo. Hakuna mtu anaweza kumzuia Mungu. Hamna. Kama Mungu asingekuwa anaweza kuzuiwa, hao watu wote saizi wangekuwa wameokolewa. Lakini wamemzuia asiingie kwao. Yesu akasema, tizama ninagonga mlango. Kila anayefungua mlango ninaingia kwake, ninakula naye, ninalala naye. Lakini yule hajayefungua mlango amemzuia Yesu asiingie. Kwa ukisema hakuna kitu kinachoweza kumzuia Yesu, unakosea vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amejitengenezea utaratibu wake katika ufalme wake, na huo utaratibu wake ndio maana nataka sisi tuingie kwenye huo ufalme. Tukishaingia kwenye huo ufalme, ndio tufanye yale yaliyomo ndani ya ufalme. Kama ni maombi, tuombe ndani ya yaliyo katika ufalme. Biblia inasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake, tunajua ya kuwa anatusikia na tunazo zile haja tulizomuomba. Yaani tumeshapokea zile haja tulizomuomba. Lakini tukiomba nje ya mapenzi yake hawezi kutujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa Ayubu akazungumza maneno haya kipindi ambacho amepitia mambo mengi magumu, mengi mazito, amepitia vitu vingi katika maisha yake. Amezungukwa na jamii ya watu wasiomcha Mungu, amezungukwa na watu wa kila namna wasiofaa. Ndio akawa anawaambia, mnapaswa kumjua sana Mungu ili mpate kuwa na amani. Kwa maana ya kwamba amani ni zao la kumjua. Amani, tunavyoomba amani tunakosea. Si unaweza ukasikia hata kwenye nchi zetu viongozi wanatuhimiza, jamani, watu wa Mungu, ombeni amani, nchi iwe na amani, tuombeni amani, tuombeni amani. Lakini wakati huo huo hao watu wanasababisha, wanafanya vitendo ambavyo vinaondoa amani. Kwa hiyo maombi ya kuombea amani yanaweza sizae matunda, kwa sababu amani ni tunda la haki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi, unajua kuna vitu vingi tunafanya tu vice versa. Yaani hivi, ukitaka itokee amani, wewe fanya haki. Huhitaji kuiomba amani, huhitaji kuitafuta, yaani yenyewe inakuja. Ndio maana anasema mjue sana Mungu ili upate amani, ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. You can see, amani na mema ni matunda ya kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda nijaribu hii, labda utaielewa. Maembe ni matokeo ya mtu aliyepanda mti ukakua, ndio unazaa maembe. Kwa hiyo maembe, huwezi kutangulia kwenye maembe kabla ya mti. Huwezi kuyapata maembe kabla ya kupanda mti wa mwembe, haiwezekani. Sasa ndicho tunachokifanya, tunaomba amani ya Mungu ije maishani, wakati hatuhitaji kumjua huyo mleta amani. Unaona watu wanahitaji uponyaji, wanahitaji miujiza, uponyaji, anaumwa. Lakini ukisema unaonaje kumwamini Yesu, anasema mimi Yesu hapana, mimi sio dini yangu, dini yangu ni hii hii, mimi nataka tu niombee nipone.
Kwa hiyo anatafuta matunda lakini hataki mti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi, Wakristo wengi wanasema wanamjua Mungu lakini hawamjui. Kwa maana ya neno lile acquaint, kumjua Mungu ni prosesi moja ambayo ukishamjua automatically amani inatokea katika moyo wako. Automatically furaha inatokea. Na ikitokea amani katika moyo wako, amani inavutia mema. Huwezi kuua mtu kama na amani moyoni mwako. Huwezi kutukana mtu kama na amani moyoni mwako. Huwezi kujinyonga kama na amani moyoni mwako. Huwezi. Maovu yote unayoyaona yanatokea ni watu waliokosa amani. No matter. Unaweza ukamwona mtu ni bilionea, ana pesa nyingi, lakini ukiona anaua watu ili apate pesa, hana amani moyoni mwake, hajatosheka. Mwenye amani ya Mungu, naongelea amani ya Mungu. Achana, kuna amani mbili. Kuna amani inayo ya dunia. Yesu akasema amani ni wapayo mimi, sio kama ile itoao ulimwengu. Ulimwengu unatoa amani ni tofauti na amani ya Yesu. Amani ya ulimwengu ni inatokea baada ya wewe kupata mahitaji yako. Pesa ziko nyingi mfukoni, umepata amani, unafurahi. Zikiondoka, amani imeondoka. Unaona? Umejenga nyumba nzuri, una amani moyoni mwako. Nyumba ikidondoka, amani imeenda. Hiyo ni amani ya kitambo. Lakini kuna amani eh? Hey, Kefa, au vipi? Si mmoja akae pale asimamia watoto hapo. Wewe mkubwa huko hapo na shanga shanga watoto wanapiga kelele. Hebu mtoe Kefa huko. Ninapoongea hapa nataka wote muangalie huku. Na sitaki kuona mtu anasinzia. Nitakuja kumwamsha hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Siwezi kuwa natoka jasho hapa, wengine mnafanya mzaha. Nataka kuzungumza kitu gani? Sisi tuangalie sana vitu vya msingi katika maisha yetu, ndio tudili navyo. Kuna siku hapa nikaongea nikasema, unapoomba maombi unahitaji mahitaji mengi sana. Unahitaji kujenga nyumba, unahitaji gari, unahitaji kile, unahitaji kile. Acha kuviselect vitu kuomba kimoja kimoja. Omba kitu ambacho kitasovu yote. Nikasema kwamba unapaswa wewe kushughulika na mambo yanaitwa pesa. Pesa ndio itakayonunua gari, pesa ndio itakayojenga nyumba, pesa ndio itakupa chakula, pesa ndio itakupa mafuta ya kuendesha hiyo gari. Kwa hiyo unapo select kitu kimoja kimoja unajipa muda mrefu bure maombi yako. Lakini unatakiwa uangalie shina linaloweza kuzaa vitu vyote. Sasa Jobu anasema unatakiwa kumjua sana Bwana Mungu. Unatakiwa kuwa familia na Mungu, alafu ujue kilichomo ndani ya hiyo familia. Na ukisha kujua hicho kilichomo ndani ya hiyo familia, automatically amani inakuja. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kwake kuna utere. Kuna kila kitu ndani yake unachokihitaji. Unahitaji afya, imo mle ndani. Unahitaji chochote unachoomba, chochote unachokihitaji kilicho kwenye neno la Mungu kiko ndani ya hiyo familia. Na wewe anasema uwe mwanafamilia. Ukishakuwa mwanafamilia, automatically amani inakuja. Ikishakuja hiyo amani katika moyo wako, kinachofuata kingine ni nini? Ni mema kukujilia. Hili neno tunalipata wapi sehemu nyingine? Tunalipata neno hili katika nini? Ni katika Zaburi nadhani. Linasema hivi, fadhili za Bwana zitakufuata popote uendapo. Ni Daudi alisema nafikiri katika Zaburi. Fadhili za Bwana zitakufuata Popote uendapo. Hakusema fadhili za Bwana utazifuata popote zilipo. No. What you have to do, you have to know your God. Mjue huyo Mungu vizuri. Ukimjua huyo Mungu vizuri, ndio kitu ambacho kwa vile umekuwa familia naye, ndio itakuwa sumaku ya kuvuta mema yote. Tunaposema mema yote, ni yale yote unayoyahitaji katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu anakupa ideas ya kutengeneza pesa, anakupa ideas ya kubuni miradi mbalimbali, anakupa ideas ya kufanya mambo yatakayokuletea mafanikio katika maisha yako. Lakini baada ya nini? Baada ya wewe kukubali kwa 100% kwamba wewe umeingia kwenye familia ya Mungu na uko tayari kufanya yaliyomo ndani ya familia ya Mungu. Ndani ya familia ya Mungu anatuambia lazima tuombe. Ndani ya familia ya Mungu anasema tumtolee Mungu sadaka. Ndani ya familia ya Mungu anasema tuimbe na kumsifu Mungu. Ndani ya familia ya Mungu anasema tufanye kazi kwa bidii. Ndani ya familia ya Mungu anasema sisi tunayo mamlaka ambayo hakuna mashetani, maroho yote machafu yanaweza kutushinda. Ndani ya familia ya Mungu kuna package nzima ambayo ndani ya familia ya Mungu ndio kitu tunaita wokovu. Sema salvation. Wokovu. Wokovu ndio, ukiingia kwenye wokovu umeingia kwenye familia ya Mungu. Haleluya. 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 Sasa Ayubu yeye, kumbuka stori yake ilivyokuwa. Katika kupapasa papasa kwake kumjua Mungu, wakina Ayubu walikuwa hamjui Mungu kama tunavyomjua sisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sisi kwetu amejifunua waziwazi kupitia Kristo. Wao walikuwa wanasechi wenyewe, wanaomba Mungu. Sasa kuna mambo mengine yalikuwa yakiwajia, wanadhani ni Mungu, kumbe sio Mungu. Lakini Ayubu alidiscover kitu kimoja, akasema hivi, namba moja, wakati ambapo anapitia majaribu, wakati ambapo alikuwa anateswa na shetani, wakati ambapo mambo yalimwendea vibaya, alisema neno moja. Wakamdhihaki, wakasema, wewe bila shaka umemtenda Mungu dhambi. Wewe ulikuwa mtu mkuu sana, wewe ni mtu wa maana sana, watu wote tukutegemea wewe. Leo hii umekuwa huna kitu, leo hii umefilisika hivi, leo hii mwili wako unamejaa majipu, leo hii hata mke wako amekukimbia, leo hii wale rafiki zake wakaanza kumshutumu kwamba no, haiwezekani yakakukuta haya bila kutenda dhambi, umetenda dhambi. Ayubu akasemaje? Akawajibu hivi, japo mwili wangu umeharibiwa hivi, mwili wangu umebakia mifupa mitupu, lakini ninachofahamu, nafsi yangu itamuona Bwana. Sina shaka kwenye hilo, nitamuona Bwana, nafsi yangu itamuona Bwana. Haijalishi mnavyoniona ninyi, nimepigika hivi, nyie mnanihukumu. Ndivyo ilivyo wanadamu wanapopitia mambo magumu, wala kuhukumu. Watakuita kwa majina wanayoyajua wao. Wengine watakuita wewe mzembe, wengine watakuita wewe huna akili, wengine watakuita wewe umemtenda Mungu dhambi, wengine watakuita hivyo vyote wanavyojua wao. Lakini mwenye kujua sosi ya matatizo yako unayoyapitia ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndiyo utakayejua hapa niko kwenye maisha haya kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwazuie watu mtazamo wao juu yako. Huwezi kuwazuia, ni haki yao. Wana opinion zao katika maisha yako. Wataongea wanavyoweza. Lakini wewe usifuate mtazamo wao. Fuata wewe kumjua sana Mungu ili uwe na amani katika nyakati zote. Nyakati ngumu uwe na amani, nyakati zenye raha uwe na amani, nyakati zote kusiwe na kipindi kinachokuondolea amani kiasi kwamba ukapoteza mwelekeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakupoteza mwelekeo kwa sababu alimjua sana Mungu, lakini alikuwa na kila sababu ya kupoteza mwelekeo. Si unaona mke wake akamwambiaje?
Mke wake alikuwa anajua secret moja, akajua kwamba sisi tunaishi kwa sababu tumeshikamana na Mungu, lakini tukimtukana Mungu huwa tunakufa. Ndicho alichoelewa yule mwanamke, kwa mkimtukana Mungu nakufa. Kwa hiyo akaona huyu sasa njia rahisi ya kwenda huko, anateseka sana hapa. Akamshauri, wewe Ayubu, wewe sasa mtukane ili ufe kuliko kuteseka hivi, kwa sababu tiketi ya kwenda ni kutukana, tukana ili ufe. Sasa ulikuwa ufahamu mdogo sana wa huyo mwanamke, alikuwa mdogo sana kwa sababu yeye alikuwa hamjui Mungu. Hivi watu wangapi wanamtukana Mungu alafu hawafi? Amuonaje watu wanatukana? Wanakufa. Mungu sio muuaji. Mungu anasema anawavumilia watu wote ili waifikirie toba. Hapendezwi na mtu muovu kufa. Haleluya. Mungu anasema hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi, kwa sababu huyu anaenda sehemu mbaya, na yeye Mungu huko hajamuumbia yeye, aliumbiwa shetani kwenda. Ila huyu mtu ameamua kumjua sana shetani ili mabaya yamjilie. Ndio kinyume cha kumjua sana Bwana Mungu. Ukimjua sana shetani na mabaya yanakujilia automatically. Hofu inajaa moyoni mwako, amani inaondoka. Lakini kadri unavyoanza kumjua Mungu sana, akili yako haita depend kwenye vitu vya dunia. Amani yako haitazaliwa kwa sababu umeangalia mahitaji ya dunia, kwa sababu unafanikiwa labda katika kila jambo, lakini wewe amani yako itatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Twende Waefeso. Waefeso 4:11 hadi 13. Tunakutana na neno hilo tena kwa Paulo mtume. Alafu kabla hujasoma Waefeso, hebu twende kwa Yesu kwanza. Twende Yohana 8:32. Anasema nini? Mimi hapa najaribu kufundisha condition ya maombi, kwamba njia rahisi tu ya kuomba mahitaji yako ni kumjua sana Mungu. Ukiwa nje na Mungu hamna majibu. Haleluya.
Yohana
8:32 nasemaje?
Yohana 8:32. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Okay. Turudie wote mstari huo. Tena mtaifahamu kweli Watu ambao wako hapa nataka wote turudie nyuma.
na hiyo kweli.
Tena mtaifahamu kweli.
Kweli itaweka huru.
Sijasema mmalizie mstari. Nimesema tuanze mstari unavyosema. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Turudie mstari.
Tena mtaifahamu kweli.
Turudie tena. Okay. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu, si ndio? Okay. Ayubu akasemaje? Mjue sana Mungu ili upate kuwa na nini? Na amani. Okay? Yesu anarudia anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana ya kuwekwa huru ni mtu kuwa na amani. Is it clear? Si ndio? Mtu aliye huru si ana amani? Okay? Sasa ndio muunganiko wa Biblia ulivyo mtamu, kwamba Ayubu aliongea miaka 3,000 nyuma huko, alafu Yesu anakuja anaongea neno lile lile linalofanana na lile aliloongea Ayubu. Aha, Paulo mtume naye anasemaje katika 4:11 hadi 13?
Efeso.
Yes.
Efeso
Ephesians chapter 4 verse 11 to 13.
Naye alitoa wengine kuwa mitume. Naoni hapo.
Yes.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia
Nataka huo mstari huu usikilize vizuri. Ehe, na sisi sote
Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Amen. Amen. Tunaona kama tunaona vizuri wa mstari, Paulo mtume anaongea kitu kile kile kwamba sisi wa Agano Jipya inatupa mwelekeo. Maana ya kumjua sana Mungu ni kumjua sana Yesu Kristo. Yaani ukishamjua Yesu Kristo sana, namba moja, nini kinatokea? Anasema tunakuwa ni watu ambao hatudanganyiki, hatutupi huku na huku na elimu za uongo na mafundisho ambayo watu wamejitungia ya kutudanganya. Tukimjua sana Kristo, tunakuwa tunajua Mungu maana yake nini, tunakuwa tunajua Ukristo maana yake nini. Hatuwezi tena kuchukuliwa na kila elimu zinazotengenezwa na watu kwa ujanja ujanja ili kututoa kwenye kweli. Nikasema kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Ukimjua sana Mungu, ukielewa neno la Mungu vizuri, unapata amani, na ukishapata amani unakuwa tayari wewe uko imara, hautikisiki, kama vile Bible inasema wamjuao Mungu ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki milele. Na Yesu akasemaje? Akasema nitawaonyesha mtu wa namna hii ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba, hakujenga nyumba yake juu ya mchanga. Yule mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga ni mtu yule alisikiaye neno langu, lakini halifanyi, halitendi. Lakini yule aliyejenga nyumba juu ya mwamba ni mtu yule ambaye analisikia neno langu na kulitenda. He is a doer of the word. Haleluya! Anasema mtu huyo amejenga ni sawa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Hata mvua ikija, hata mafuriko yakija, hata upepo ukija ukaipiga ile nyumba, itasimama, haitaanguka. Kwa sababu gani? Umemjua sana Bwana Mungu wako. Ukimjua sana Bwana Mungu wako, majaribu hayatakutoa kwenye laini ya Mungu. Kila mateso yanayokuja maishani utastahimili na utatoka salama bila. Oh my God! Yesu akasema, akasemaje kwamba sisi tunatakiwa kuomba ili tusiingie majaribuni. Kuomba ili tusiingie majaribuni maana yake nini? Hakuwa na maana ya kusema hatutojaribiwa. Alikuwa na maana ya kusema tunapoingia kwenye majaribu tutoke salama, maana tukiomba tunakuwa imara. Hata tukipita kwenye majaribu tunatoka salama, tunakuwa kama tumepitishwa dhahabu iliyopitishwa kwenye tanuri la moto, ndio inang'ara zaidi. Wewe utang'aa zaidi hata dunia iumbe namna gani. Kama umesimama kwenye neno linalokufundisha utaendelea kung'aa tu. Hata dunia yumbe yumbe kama mlevi, wewe utasimama imara. Hata kama watu Wote waseme Mungu hapana. Wewe utasema Mungu ni kimbilio langu na ngome yangu, nami sitaenda kokote, niko naye, maana yuko na mimi leo, kesho, hata ukamilifu wa dahari. Haleluya.
Amina. Yes.
Praise Jesus.
Yes. Amen.
Acquaint they your God. Mjue sana Bwana Mungu. Acquaint they yourself to God. Mjue sana Bwana Mungu wako. Uwe mtu ambaye umekuwa familiar. You are familiar with God. If you are familiar with God, you are under protection. You are under protection with God. And nothing can harm you because you are under His wing. In the mighty name of Jesus, I speak favor.
I receive in the name of Jesus.
Unajali nini? Hii dunia ndivyo ilivyo. Kuna watu wamehubiriwa wokovu wa juu juu huu. Wamehubiriwa mahubiri ya juu juu haya kwamba wakiokoka kila kitu kitakuwa shwari, biashara zao zitakuwa shwari, ndoa zao zitakuwa shwari, mambo yote yatakuwa shwari. Wamesahau kwamba hakuna wokovu wa namna hiyo. Wokovu wa namna hiyo haupo. Na ndio maana wakipitiwa na jaribu wanapotea. Ndio maana wanayumba yumba. Wakiambiwa kuna mganga fulani ametokea anatajirisha, basi wanaachana na imani, wanamkimbilia huyo mganga. Kwa sababu gani? Wametungwa na maisha, wanaona hawana fedha, labda tutatokea huku, kwa sababu hawajui the source of everything is God. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Unataka nini? Unataka dhahabu? Yeye ndiye aliyeumba. Unataka nini? Mahindi? Yeye ndiye aliyeumba. Unataka nini? Unataka nguo? Yeye ndiye aliyeumba pamba. Unataka nini? Unataka kitu gani? Unataka kitu gani ambacho hakikuumbwa na Mungu? Vyote viliumbwa na yeye. Na wewe ukirudi kwenye source, ukajiunganisha kama familia na Mungu wako, ukijiunganisha ukajishikisha hapo, ukakaa hapo, na yeye alisema sio ninyi mlionichagua mimi, niliwachagua ninyi ili muweze kukaa na kuzaa matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote muombalo Baba apate kuwapeni. So unapokuwa familia na Mungu, ni Mungu amekuteua kukuingiza kwenye familia na Mungu. Kaa hapo, jifunze hapo, jua zaidi mambo ya familia yako. Ukijua zaidi mambo ya familia yako, hakuna kitu kitakutoa kwenye laini. Haleluya. Acha kuishi kwa maoni ya watu. Watu wana maoni yao bwana, huwezi kuwazuia. Sisi tunapoabudu hapa, kuna watu wana maoni yao juu yetu, na huwezi kumzuia mtu, ana maoni yake. Utamkuta sehemu anaongea juu yetu, mwingine anatujua sana, lakini hatujui, anaongea. Mwingine vyovyote anavyoongea, mwingine anaongea mazuri, mwingine mabaya, mwingine nini. Haituondolee chochote sisi, kwa sababu sisi ndio tunaojua ni nani, tunajijua tunakuelekea, tunajua tunafanya kitu gani. So maoni ya watu, ukiwa unaishi kwa maoni ya watu, watakutoa kwenye laini. Ishi kwa maoni yako wewe ya kumjua Bwana Mungu wako. Ukimjua Bwana Mungu wako unakuwa na amani. Wakisema wewe ni zezeta, wewe unajijua wewe sio zezeta. Tatizo liko wapi? Una amani tu moyoni mwako. Unasema Mungu msaidie mtu huyu aelewe ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Efeso tumesoma, anasema tutakapo ile 14 13 nadhani, anasema tutakapomfahamu sana mwana wa Mungu. Hivi unaona hilo neno sana? Yaani Paulo mtume alikuwa anajua kuna watu wanamfahamu mwana wa Mungu kidogo. Ndio maana anasema wale wanaomfahamu kidogo huwa wanayumbishwa na elimu mbalimbali zinazotokea duniani za watu wajanja wajanja, watu waongo wenye kucreate doctrine ambazo sio za kibibilia. Ni rahisi kuchukuliwa, kuyumbishwa huku na huku na kufanya vitu ambavyo havipasi Injili. Lakini Bible inatuelezea kwamba tutakapomfahamu sana mwana wa Mungu, tutakapomfahamu sana mwana wa Mungu, ndipo hatutachukuliwa na kila upepo wa elimu. Kwa nini alikuwa anasema upepo wa elimu?
Paulo mtume wakati anahubiri, amehubiri, amefungua makanisa, anaondoka. Unajua Paulo mtume akawa amechukuliwa, amefungwa gerezani. Karibu nyaraka karibu zote hizi kaandika akiwa gerezani, labda kama mbili ngapi, lakini wa Korinto, wa Efeso, yuko gerezani kule ndo anaandika zile nyaraka. Watu wanaenda, Mungu alimpa neema moja kwamba alikuwa ni mfungwa huru ambaye aliruhusiwa watu wawepo wa kumhudumia, wawepo wa kumhudumia kwa chakula, wawepo wa kumhudumia, aongee na Wakristo wenzake. Kwa hiyo akina Luka ndio mwandishi mkubwa wa Paulo mtume, alikuwa akienda, basi Paulo anamwambia andika hivi, andika hivi kwa barua hii. Wale wengine wanauliza, kanisa ilikuwa machanga kama hivi, tumeanza kanisa kama hivi, mimi hapa, unawacha unaenda unafungua lingine, unafungua lingine. Lakini sasa wakamkamata Paulo akijua kwamba atarudi nyuma kuyaimarisha yale makanisa. Wakawa na maswali mengi. Wale viongozi wa kanisa hawajui sana habari ya Kristo, hawajui sana kuwajibu watu mambo yao. Kwa hiyo walikuwa wakienda, ndivyo zilivyokuwa zinaandikwa. Ndio maana zinaitwa barua kwa Waefeso, barua kwa Wakorinto, barua kwa Wafilipi. Ndio akawa anawajibu maombi, maswali yao. Mnatakiwa kufanya hivi, mnatakiwa kufanya hivi. Sasa watu waliumba baada ya Wayahudi fulani ambao walikuwa wameamini lakini bado hawajui Torati na neema ni kitu gani, walikuwa wanachanganya mambo. Wakati Paulo mtume amekuwa gerezani, wakaanza kupita kwenye makanisa aliyofungwa Paulo, ndio wakaanza kuambia hamwezi kuokoka bila kuchanganya Torati na nini na neema, hamwezi kuokoka bila kutahiri, wokovu Yesu, muamini Yesu na Musa, haiwezekani. Aha, walipopita pita sasa wakaanza kuleta confusion, fundisho la Paulo likawa linagongana na fundisho lao. Ndio pale Paulo mtume akawarudia na kuwaambia mnatakiwa kumjua sana Yesu Kristo. Mkimjua sana Yesu Kristo, mjue sana, ndio dawa yake, kwamba hawa watu wataendelea kuja, hawana mwisho, watakuja tu, wenye imani chafu, wenye imani potofu, wenye mafundisho potofu watakuja. Sasa dawa yake hamwezi kunitegemea mimi, mnatakiwa mumjue sana Yesu. Mkimjua sana mwana Mungu, ndivyo mtakuwa imara, hamtayumbishwa. Kila elimu itakayokuja itapimwa kwenye neno, na ikipimwa kwenye neno, ikikataa mnaitupa nje, ikikubali mnaenda nayo, kwa sababu mnamjua sana Bwana. Kwa hiyo kama hamjui sana, watapenyeza elimu zao mbovu, elimu zao za kishetani, na nyie mtazichanganya na elimu yangu, alafu mtaharibikiwa. Haleluya! Hivyo kumjua sana Bwana Mungu ni takwa la kisheria la uzima wa milele. Kumjua sana Bwana Mungu ni takwa la kisheria ya ufalme wa Mungu, kama ilivyo kuomba kila siku kwa bidii ni takwa la kisheria katika sheria ya imani. Kwa sababu hiyo, mtu yeyote anayetaka kukua katika imani, anataka kukua katika mambo ya kiroho, anatakiwa awe familia na Bible, awe familia, awe anasoma Biblia, awe anajifunza Biblia, awe ni mtu ambaye anaweza kuselekti watumishi wa Mungu hata ambao wanarusha mafundisho yao kwenye mitandao, awe na uwezo wa kuselekti yupi ni yupi, yupi nimsikilize, yupi nisimsikilize. Kwa nini? Kwa sababu anamjua sana mwana wa Mungu. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa tayari, anakuwa kiroho kwa sababu anamjua sana mwana wa Mungu. Akimjua sana mwana wa Mungu, amemjua Mungu mzima mzima. Haleluya, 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 haleluya. Katika Yohana 4, nani Filipo alisemaje? Ni Yohana 4:8-14 nadhani. Yohana 8:4. Thank you Lord. Oh, hallelujah. Asante Bwana. Yohana 14:8 hadi 14 tunakutana na kisa cha nani? Cha Filipo. Filipo akawa anamsikia Yesu kila wakati anawaambia, naenda kwa Baba, nitaenda kwa Baba, nitaenda kwa Baba, nitaenda kwa Baba. Sasa Filipo akawa na akili, akawa anajua tumeishi na huyu bwana mkubwa Tumebadilisha system ya maisha. Tumebadilisha system ya maisha. Kwa hivyo, kwa vile tumebadilisha system ya maisha, lakini yeye anataka kutuacha. Anatuaga mara kwa mara, anataka kuondoka. Sasa alishawahi tuambia baba yangu ni mkuu kuliko mimi. Sasa kama system ya maisha tumebadilisha, huyu mtoto anatupa mema hivi, baba si zaidi. Kwa hiyo asije akatuacha hivi hivi. Ndio akasema, Bwana, inatutosha, umetuaga vya kutosha, tuonyeshe baba. Umeaga vya kutosha, tumekuelewa. Tuonyeshe baba, usije ukatuacha peke yetu. Watu wamebadilisha mfumo wa maisha. Watu wanatuchukia kwa ajili yako. Watu wametutenga, familia zimetutenga, madhehebu yametutenga kwa ajili yako. Tuonyeshe baba unapoondoka ili tumjue. Yesu akasema, Filipo, Filipo, yaani mko na mimi siku zote hizi hamjanijua bado? Akawa ameleta kitu kingine kikawa changanya kabisa. Huyu anasema nini tena? Sisi tunataka tuonyeshe baba. Wewe unasema mko na mimi hatujakujua. Wewe ndo baba mwenyewe. Yesu akamwambia hivi, aliyeniona mimi amemwona baba. Kwa atakayenijua mimi sana amemjua baba. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni ndani ya baba, baba yu ndani yangu. Okay, fine. Baada ya Yesu kumaliza kazi yake Kalvari, anasemaje? Yesu anasema hivi, ninyi kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Na ninyi mkikaa ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba, sisi wote tutakuwa nini? Ni umoja. Ndio maana Bible inatuambia we are the same spirit. Sisi na Mungu ni roho moja. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tuko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani ya Baba, na Baba yuko ndani ya Yesu, na Baba yuko ndani yetu. So huwezi kutenganisha hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Mungu aliyevaa mwili. Yesu ni Mungu aliyekuja duniani akavaa mwili wa binadamu. Alipoondoka duniani akarudi katika roho. Tunakwenda pamoja? Aliporudi katika roho akaja tena katika roho zetu. Akasema, nyie hapana, msiwe na hofu, sitawaacha ninyi yatima. Mimi naenda, anakuja Roho Mtakatifu ndani yenu. Haleluya. Sitawaacha yatima kama mlivyo na hofu kwamba tuonyeshe Baba. No. Mimi anayeamini mimi, mimi na Baba yangu tutafanya makao ndani yake. Unaona sasa shida, knowledge hapo inakuja sasa. Yesu aliposema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutafanya maskani ndani yake. Hakusema mimi na Baba na Roho Mtakatifu tutafanya makao ndani yake. Narudia tena. Anasema hivi, atakayeniamini mimi, mimi na Baba tutafanya maskani ndani yake. Hakusema mimi, Baba na Roho Mtakatifu tutafanya maskani yake. Alafu the same huyo huyo akasema sitawacha nyie yatima, mimi naenda kwa Baba, nitaombea Roho Mtakatifu atakuja ndani yenu, naye atakaa na ninyi milele. Sasa hapa ndipo penye confusion ya utatu, nitafundisha siku nyingine. Confusion ya utatu mtakatifu. Wengine wanasema tuna miungu mitatu, wengine wanasema tuna Mungu mmoja. Wengine sasa hilo ni fundisho linajitegemea, nitakuja kulifunza. Lakini nataka kusema kitu gani? Nataka kusema kwamba kumjua Mungu, usichukulie ile kumjua Mungu kikawaida sana. Kila mtu anamjua Mungu. Kila mtu unayepita barabarani humu, nani asiyemjua Mungu? Wote wanasema Mungu. Wachawi wanasema Mungu. Majambazi wanasema Mungu. Nani wanasema Mungu? Nani asiyemjua Mungu? Wote wanamjua Mungu. Lakini kumjua Mungu alikokuwa kusema Job ni tofauti. Anasema kuwa familia. Kuwa familia na Mungu na kujua mambo ya ndani ya Mungu na hayo mambo kuyaishi. Hapo utakuwa na amani. Hapo utakuwa na amani. Haleluya. Kwa hiyo amani, naona kama mmechoka. Kwa hiyo amani ni zao La kumjua. Amani inayozungumzwa, amani ya Mungu ambayo imesema katika Wafilipi, amani ipitayo akili zote itawahifadhi ninyi. Amani ya Kristo ipitayo fahamu zote itawahifadhi. Dunia hii ukitaka kuhifadhiwa uwe salama katika nyakati zote, unahitaji amani. Hauhitaji pesa, hauhitaji magari, unahitaji amani. Ndio tunu pekee yenye maana kwa binadamu, kwa sababu kuna mtu ana magari 30. Hayo magari 30 still hana amani moyoni mwake. Lakini wewe unatamani ungepata hata gari moja kama lile, ukidhani itakuletea amani. Lakini yeye magari 30 hayo ndio yanamnyima usingizi halali. Usiku kucha ni kupiga simu, umefika Kibondo? Umefika wapi? Umefika wapi? Gari imeanguka? Gari imekamatwa? Gari imefanya nini? Hii amani ya dunia ina mipaka yake. Haleluya. Haleluya. Lakini mtu mwenye magari 30 alafu yuko na amani ya Kristo, hana pressure. Kwa sababu haongozwi na amani ya mali, anaongozwa na amani ya Kristo. Unajua kwa miaka hii si unaona kila mahali unasikia hivi, unasikia watu hata kila mahali sasa hivi watu wanajinyonga nyonga tu. Tena sio watu wazima, ni vijana tu wanajinyonga wanajinyonga. Alafu ukiwafuatilia hao watu ni Wakristo. Si ndio? Sio kama wana dini, ni Wakristo. Kule Tunduma kule aliwahi jinyonga mchungaji kama mimi anaongoza watu. Wakristo. Kitu gani kinawatuma kujinyonga? Wamekosa amani ya Kristo. Kuna vitu vya dunia vimewasonga, walivyovikosa wakaona heri kufa. Alikuwa na mtaji wa milioni 100, kuna mtu kakimbia nao. Baada ya kukimbia nao, naona hakuna sababu ya kuishi. Watu watanitazamaje? Mimi nitakuwa omba omba, mimi nitakuwa nini nini? Nilifika mbali, nimetafuta hizi hela mbali sana, nimetafuta kwa shida, nimefanya nini? Kuna namna gani ya kuishi? Alikuwa huyu ni mtu ana amani inayopatikana na ile hela, hana amani ya Kristo. Lakini amani ya Kristo ndio itakayowahifadhi mioyo yenu, maisha yenu yote, katika nyakati zote ngumu na rahisi, zenye furaha na zenye magonjwa, zenye unajua Ukristo tuliokoka sisi miaka hiyo hatukufunzwa ya kwamba eti tunaweza kuishi na Mungu kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Tulifunzwa kwamba mambo hata yaende mrama, bado tunapaswa kuishi na Yesu, kwa sababu Yesu hahusiki na hayo, anahusika na maisha yetu ya roho, ili sisi mwisho wa siku tunaenda kuishi milele na milele, ambako haya maisha yanapita, tunaweza kuteswa kwa namna fulani. Vinginevyo tunaona mitume wote waliuawa. Hao ndio wangeonekana hawana Yesu kabisa, wamenyongwa mitume wote kasoro mmoja tu, Yohana. Wangeonekana hawa sasa ndio walimkosa Yesu. Mbona Yesu hakuwatetea? Ndivyo walivyomwambia alivyokuwa Calvary. Wakamwambia, wewe uliokoa wengine, wewe uliponya macho ya watu wengine, si ujiokoe mwenyewe, ushuke mwenyewe katika msalaba. Kwa sababu hawaelewi maisha ya kiroho na maisha ya kimwili ni vitu viwili tofauti. Lakini haya maisha ya kimwili yatakuwa na maana kama unaishi na Kristo. Ndio Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Siogopi kufa. Hata alipokuwa anaenda kuuawa kule Yerusalemu, alipita katika sehemu akakutana na nabii mmoja alikuwa anaitwa Nabii Agabo.
Agabo akachukua mshipi wa Paulo akajifunga, akasema mtu mwenye mshipi huu anaenda Yerusalemu ataenda kuuawa. Oh, Paulo mtume akasemaje? Akasema ninaenda Yerusalemu kwa sababu ninajua, najua hayo nayoyatabiri mimi najua, nimekwisha kujua ya kwamba ninapaswa kuuawa, ndiyo najua na niko tayari, maana nimeaga ya kwamba moyo wangu unamiminwa, maisha ya kuishi hapa duniani mimi yameisha, acha niende, hakuna shida. Wakati ambao ulikuwa bado walipiga na mawe wakaligonga, wakadhani nimekufa, lakini nikaamka tena. Wakati walifanya chochote wanachotaka, lakini nikaamka tena. Lakini sasa hivi nataka mimi nikapumzike na Baba, acha wakapige, lakini mimi naenda zangu. Najua usinitishe Agabo, mimi najua niko tayari hata kufa, kwa sababu haya maisha ni ya muda tu. Mimi kwangu kuishi ni Kristo, nikifa ni faida. Siogopi mauti, siogopi kifo, kwa sababu kifo kipo kwa binadamu, lazima kufa, lazima kupo, lakini siwezi kupoteza maisha yangu ya kiroho kwa sababu ya vitisho vya kifo.
Amina.
Si mnanielewa ninachoongea? Ukristo wa sasa hivi watu wamehubiriwa mema tu, watu wamehubiriwa miujiza tu. Ndio maana wakikosa miujiza wanaachana na Kristo. Ndio maana wasipopona ugonjwa wao wanaachana na Kristo. Ndio maana wakinyang'anywa vitu vyao wanaachana na Kristo. Wanasema hatuendi kanisani tena, mimi sitasali tena, mimi sina. Lakini Kristo haachi mtu. Kristo ni yeye yule jana na leo hata milele. Anakupenda kuliko unavyofikiri. Wewe ndio utakayemwacha Kristo. Yeye haachagi mtu, maana yeye alikupenda ungali mwenye dhambi, wala hatishwi na vituko vyako unavyofanya, kwa sababu yeye ni upendo. Anataka ugeuke tena urudi kwenye njia. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wanajinyonga kutwa kwa sababu muda mwingi wamehubiriwa nini? Vitu vya dunia. Hawajajengwa katika neno. Na kwa vile wamehubiriwa sana vitu vya dunia, wakivikosa, kamba iko wapi? Sumu ya panya iko wapi? Wamekosa kwa sababu tumaini lao walijengwa kwenye vitu, walijengwa kwenye maisha ya dunia. Lakini wangejengwa kwenye neno la Mungu, Biblia inasema watakuwa kama mlima Sayuni ambao hautikiswi milele. Unajua kwa nini Mungu alisema mlima Sayuni hautikiswi milele? Kwa sababu sisi ndo Wazayuni wenyewe. Biblia inaulinganisha ule mlima Sayuni na sisi ambao tumeokolewa, kwamba sisi ndo Wazayuni. Kwa maana hiyo hatuwezi kutikiswa milele, kwa sababu we are granted on the rock. The word of God is our rock. We can't abolish it. Haiwezekani. Haiwezekani, never. Watu wanakufa ovyo, wanajinyonga, wanajiua. Unauliza huyu mtu, huyu alikuwa ameokoka huyu? Kwani angepata neno lililo hai angejinyonga? Angehubiriwa neno lililo hai angejinyonga? Never. Hata apitie nini? Hakuna. Haleluya. Unatakiwa kumjua sana Bwana Mungu wako. Na kumjua sana Bwana Mungu wako, tumesema ni kumfahamu sana Kristo. Kwa sababu katika Waebrania 1 ukisoma pale anasema zamani, nafikiri tulisoma juzi, anasema zamani zile Mungu alisema na baba zetu kwa namna nyingi na kwa ishara mbalimbali, lakini siku hizi Baba amesema na sisi katika Mwana aliye mng'ao wake, aliye utukufu wake, aliye umba kila kitu. Yeye huyo ndio amesema na sisi katika yeye. Amesema kwa vile amesema na sisi katika Mwana aliye mng'ao wake, aliye utukufu wake, aliye yote katika yote. Sisi tukimjua sana huyo, sisi wenyewe tutareflect ule mng'ao, tutareflect ile utukufu wa Mungu. Maana tunamtazama Mungu, Mungu anatazama sisi, tuna reflect utukufu wa kiungu. Hivyo hakuna pepo atakayekuua. Hivyo hakuna nani atakuua. Hakuna mchawi atakaye kunenea maneno yakakulani ukapata shida. Maana wewe ni sura Ya Mungu. Umekuwa sura ya Mungu baada ya lini? Umekuwa sura ya Mungu baada ya kumwamini Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana anasema sisi tumeumbwa katika Kristo, tumeumbwa upya katika Kristo. Sisi ni image ya Kristo, na tukiwa image ya Kristo na Baba naye ni sura ya Kristo. Kwa hivyo sisi unajua kuna somo lingine nitaenda kulifunza hapo la hii la sura ya Mungu. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako.